Leo ni maadhimisho ya siku ya walimu duniani. Kwa hapa nchini, siku hiyo huadhimishwa licha ya walimu kuwa shuleni wakiendelea na majukumu yao ya kikazi. Jijini Mwanza, MCL Matukio imetembelea baadhi ya shule na kufanya mahojiano na walimu kufahamu umuhimu wa siku hiyo kwa walimu, lakini pia hatua zinazopigwa katika kuboresha mazingira yao ya kikazi. Katika shule ya msingi ya Mkuyuni ‘A’ yupo mwalimu Rhobi Erasto ambaye anafundisha somo la Kiingereza.
Word small. Who can write the comparative of the word small? Mwadawa. Siku ya walimu au siku ya mwalimu duniani ina maana nzuri kuonyesha kwamba hata walimu nao ni sehemu katika jamii. Nimefurahi na ninaipenda pia kazi yangu. Na hii siku basi wangekuwa wanaiadhimisha, si kwamba tunaadhimisha tukiwa shuleni, basi ingekuwa inawekwa sehemu, kwa mfano kama tukawa viwanjani hivi, tukawa tunafurahia, tunakutana walimu wote, nafikiri ingekuwa inapendeza zaidi kuliko tunavyosherehekea, lakini bado tuko huku.
Aidha, amezungumzia suala la mishahara yao na kusema kwamba anafahamu serikali ya awamu ya tano inawatambua na hivyo anaamini kwamba Rais John Magufuli atalishughulikia.
Kwanza nimpongeze Rais, anajali, anaangalia namna gani aweze kuboresha nchi yake kwa kuzingatia maslahi ya watumishi wa nchi yake. Kwa upande wa maslahi, kwa kweli naona bado, labda hilo litakuja baadaye na liko kwenye mkakati. Katika kuboresha elimu, hasa hii elimu bure, tangu mheshimiwa aingie madarakani, nafikiri kitu ambacho kimefanyika kizuri ni madawati. Madawati kwa kweli yameongezeka, na hii elimu bure imefanya watoto wengi wamekuja shule, maana wengine walikuwa wanashindwa kulipia. Kwa hiyo wingi wa watoto darasani, mwalimu kipindi ni dakika 40, huwezi kumpitia kila mtoto kuhakikisha kwamba huyu mtoto ameandika vizuri. Kwa hiyo inabidi tutafute muda wa ziada kuweza kumsaidia mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa mfano hili darasa lina wanafunzi 154. Wanafunzi 154 siwezi kumpitia kila mwanafunzi, ukizingatia lugha yenyewe ni lugha ya Kiingereza. Kiswahili tu kinaleta shida. Kwa hiyo lugha inakuwa bado ni shida kidogo.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mkuyuni ‘C’ Mbita Samson anasema angalau kwa sasa hali imekuwa ni nafuu shuleni, kwani wanafunzi wanakaa kwenye madawati na pia uhakika wa kupata vitendea kazi kwa muda kama vile chaki. Hata hivyo, amezungumzia maslahi yao hususan kazini.
Kumbwa na changamoto kama vile madaraja hatupandishwi kwa wakati. Pia tumekuwa tukikumbwa na changamoto zingine kama mishahara ni midogo bado ukilinganisha na hali ya maisha sasa hivi, mishahara haitoshi. Pia tumekuwa tukikumbwa na changamoto za increment. Kwa mwaka hadi mwaka tumekuwa hatupandishwi increment. Kwa hivyo vitu vyote bado vimekuwa ni kero na walimu wengi wamekuwa wakishinikiza serikali iweze kuwasaidia.
Kutoka shule ya msingi ya Mkuyuni ‘C’ nikiripotia MCL Matukio, jina langu Jonathan Musa.